Sisi hapa tuko na youth population in plenty.
In plenty.
Like in plenty. And big shout out to Waluya, man, for giving us 10 kids.
Eh, asanteni sana, asanteni mazee. Nyi hata mnafaa kuwa exempted from tax. More than five kids exempted from tax.
By the way, By the way.
Walai. Juu hiyo ni resource. Hawa kids wanafaa kuwekwa wapitie system, waanze job.
Waanze job, yeah.
Ile boko watapiga. Ai, si lazima huo mzae wao alipe tax.
Vibaya sana.
Jana, I had a conversation with someone in
No problem, ali utapenda kuongea, enda hapo.
Kama K kama K, swali yetu inakwanga kwani
Story ni ya nani?
Woza woza wagwan wana story. Welcome to Story ni ya Nani podcast. This is episode 37. My name is Uncle Mush.
Na mimi hapa Mainge Mutiso aka Mabega.
Na that's what's up. Na kama K kama K, swali yetu inakwanga kwani
Story ni ya nani? Hapo sawa.
Halo. Bana, leo si wote tumevaa marigalia.
Madigaga. Vile inafaa, vile inafaa mazee.
Lakini zako zinakaa za wale watu wa nini? Wale watu wa senke ama wale wasiwachomelea.
Wasenke. Ndio hiyo sasa. Welding. Unajua nimetoka mboka, nimetoka mboka, unacheki.
Umetoka mboka.
Nikajipata tu, unajua ukishatoka welding, alafu siku hizi jua iko siku hizi.
Bana.
Nikaa hiyo ya welding man.
Eh.
Nimetoka tu hivi jijiji. Nikiangalia hivi naona tu ai, ye, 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 yeah, I need this thing.
Jua.
Nikatoka tu, nikatoka. Nikatoka.
Eh, nani aje wase wa welding wachomekangi? What the hell?
Eh, sijui.
Hiyo kitu kwangi moto?
I don't know, lakini najuanga mkono zao wengi hata ulose nini thumbnail.
Eh. Ah.
Walai,
Eh, kozi ya hiyo nini?
hard surfaces kuchomeka chomeka hiyo.
Oh.
Eh, wengi hawananga nini.
Eh, bro. Mi nikipita karibu na wase wa welding, macho yangu hivi sitakangi kuona. But tunakaa fiti, I know. I know.
Eh, mazee.
I hello.
Kama kawa kama unajua sawa welding ni ngumu hata watoke Kenya. Siko ubaya, siko ubaya like eh mazee kwenda kama huku kama huku umechukua passport ukiwa mtoi, ah, itakuwa ngumu, itakuwa ngumu.
Jiona ya namna. Na kura wanapiga aje?
Eh, ah, kura walishachukua.
Oh, by the way, kura washachukua.
Walishachukua, eh, walishachukua hiyo.
But unajua waendi.
Ah, kuna.
So
Nita inakuwa ngumu.
pale kwa immigration ako hii kitu.
Wakishafika tu ule msee wa TZ wa Jaba, haiwezi, haiwezi.
Hey, imagine getting an opportunity and failing to go.
Hey. Mm. Jioni.
Jona, tunakuuliza what happened?
Hey, mazee.
Mazee, mazee usikii sina thumbnail.
Mazee bro. Mi mazee mkuniambia hiyo mboka mazee itanimalizishia thumbnail, man.
Mazee.
Itanifutia thumbnail man.
But big shout out to watu wa welding, man. Eh, big shout out nyinyi watu wa maana sana, muendelee kuchomelea.
Wote. Eh, watu wa power.
Watu wa power, what the hell?
Eh, hao na machuma.
Eh, noma. Bana, noma.
Eh, wanaweza kupigia chuma.
Eh, bro. Mabega leo umekunywa nini? Petition to know what has Mabega drank today.
Eh. Ah, ah, nimetoka welding, unacheki ikichomeka alafu hiyo smoke inaweza affect mazee.
Ina kunini, but unakaa fiti.
Thanks, thanks mazee.
Unakaa wale wasee wa Ngumi Bwegze. Walikuwa wanaitwa Smadi Things.
Aha. Eh, ya, wanaitwanga aje? Nimesahau jina yao.
Walikuwa wanaitwa nani?
Bushling, Dishling na Makibla.
Dingia bas. Hello.
Kusanyagu.
Walikuwa wanaitwa
Adishokdin. Mbogi Genje. Ah, ndio sawa.
aye, na wameficha.
Eh, wameficha rada mbaya.
Wametoa ngoma, sijaona.
Mbogi Genje mko wapi? I think walitoanga ngoma kaa last month hivi.
Mazee. Eh.
Lakini haikuenda mahali.
Acha usiongee vibaya.
Kase wa welding. Wa wa.
Ay, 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 ay. Eh, noma, noma. Anyway, speaking of which, speaking of watu kuenda mahali, it seems like it's time that African countries are waking up and legalizing welding.
Mhm. Mhm. Legalizing.
But like it seems African countries have decided, ni wakati wetu, because we're living in an era where Tanzania can go out and protest.
Ni time, it's our time. Mm. Ai, kwanza hiyo ndio imenishangaza mwanangu, ah, mwanangu.
Tanzania!
Mwanangu nakwambia nakutupia mawe polisi we. We.
Wacha nikuweke hizo videos za wallahi, but protesting in Kiswahili is goated.
Ai, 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 ai. Ah, ni goat, ni goat.
Haya, wacha tuweke hizo video za nini.
Wa.
I saw some. Haya.
Tanzania.
Unaturushia hapa vitoa machozi na tunawatetea pia nyinyi polisi nyamuoni hivyo. Na matusi za Kiswahili nazo.
Vibaya sana. Ay, ay, ay.
Kama umeona hizo video, matusi za Kiswahili zinatembea mtu wangu.
Bana, lakini Samia surely. Samia, Samia. I think moja ni. Hujasikia?
We. Hiyo ni maandamano. We.
Hujasikia? Kuna moja ilikuwa ya Kiswahili.
We. Ai. Wa.
Ati gari za kanini?
Katukuru hizo. Ama ni nini hizo?
Katukuru hizo. Sasa wananimaliza. Bro, protesting in Swahili is goated. But before hata, big shout out to Tanzania, man.
Yeah.
We are unshackling ourselves from the shackles of the pre-colonial era, man.
Maze.
Not living under the pre-colonial, post-colonial rather.
Ama pets wenye wamewekwa hapo hivyo.
Yeah.
Tunaangusha wote.
Wote.
Bana.
Yeah, big shout out to Tanzania, man. Hasa wali come through, wali come out in numbers.
We.
Kwanza wametufunza kazi by the way. Wao hawakuvote.
Mm.
So hiyo siku ya kuvote, badala ya kuvote, because the president had the opposition leader is in jail.
Uh-huh. Eh.
So badala ya kuvote, and he was also not on the ballot paper.
Mhm. Mm. Eh.
Wakaenda wakachukua hizo ballot papers zote wakatupa.
Guy. Guy.
Hey, wakasema haiwezekani.
Haiwezekani. Ay, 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 ay.
But what do you think is the problem with Tanzania? What do you think is the problem with Samia?
Ai, ni ukichwa ngumu tu.
Mm.
Ah, si. Samia sijamfollow sana. Juu hata there's nothing to kama ana shut down X.
Mm-hmm.
Hata ndamjua aje.
By the
Alafu yeye ana tweet. Ndamjua aje. Like hatutajua hata ni shida gani exactly wanapitia vizuri.
ni shida gani wanapitia through?
Eh. Lakini Tanzania for them to come out hivyo.
Mm-hmm.
Eh.
Means there's a problem.
What is it?
What is it, bro? Sasa unajua
What is it? Watu wakarimu.
I didn't think I'd see Tanzania protesting, bro.
Mazee hadi mimi nilisikia hizo story nikasema ai, tungoje tuone, hakuna kitu watafanya.
Mm. Tungoje tuone.
Ah, kina nani hawa? Aje.
Nchi yetu tunataka.
Nakwambia ai.
Ah, hivyo.
Na sijui nimeona video ingine sijui ameingia airport but sijui kama ni ukweli.
Niliona ya railway station wamechoma.
Railway station.
Alafu sasa wanaenda airport. I don't know how true it is, but because a lot of videos are surfacing that we are not sure kama ni the real
Mm. Yeah. Tanzania ama Nepal. Inaweza kuwa Nepal. Unajua zingine tu zinaweza kuwa zingine ama hata za Kenya zenye hatukuona.
but then inaweza kuwa Nepal msee. Ama hata za Kenya, bro. But sasa Uganda is up to you, man.
Man, mshaambiwa.
Mnapewa sub hivi.
It is time. It is time.
Sub.
We are waiting.
Sahii Ugandans wako, ah, get ready, get ready. But I'm loving how, I mean, Africa, we are waking up.
Get ready.
Mali is leading at the forefront of that.
Mm.
Mali walinibamba. So US walieka Mali among the nations will be paying, I think, I don't know the figure, but a huge figure if you want to go to the US from Mali.
Walidu nini? Mm. For visa ama?
For visa, yes.
Eh, ai.
I think ilikuwa unalipa nika, I don't remember, but it's for hizo visa and stuff.
Eh.
So Mali nao wakasema ban for ban. Pia America kama unataka kuingia.
Mm.
Hivyo hivyo.
Nayo nayo.
Hivyo hivyo haita kumaliza 2 days wakatolewa kwa hiyo list.
Hmm.
America wakasema ni okay, ni sawa basi. Cause when we lose our fear, they lose their power.
Si uongo by the way.
Yeah, we can live under, we are African, Africa is our business, man.
Man, kwanza hii Kenya kwanza hata around East Africa watu wanachezea wase wamesoma.
Mm. Mm?
Watu wanajua na system inaweza work kama watu wanataka iwork kama si work saa zile wase wataka iwork.
Watu wanajua what's happening. Mm. Yeah. Yeah.
Juu mazee. Ah, si Tanzania sijui kama kuna maendeleo.
Mm-hmm.
Okay, inasemekana wana grow but sijui, I hope kuna maendeleo.
Mm-hmm.
Sijaenda huko, nilienda huko Magufuli akiwa.
Eh,
Kulikuwa na maendeleo.
kulikuwa na maendeleo.
Sahi I don't know, I don't know.
Mm.
Yeah, but anyway, I don't think people would be out in millions in the streets when there is proper maendeleo. Ni the same thing happening tu huku Kenya, kuchezwa chezwa tu. But anyway, I'd like to hear any Tanzanian who is watching, what's the situation down there in Tanzania?
Mm.
Tuambie.
Yaani opposition ule alikula virisasi ngapi?
Mm. Nani? Tundu Lissu.
Eh,
Sikumbuki zilikuwa ngapi, but 16 plus.
16 plus.
Bro.
50 Cent got no nothing on that guy, msee.
Eh. 50 Cent got nothing on that nigga, bro.
Msee, wa wa wa.
Hey, hey, hey.
Hizo risasi na akarudi.
Na akarudi.
Msee.
Strong.
Wase wako walk.
Wase wako woke.
Mm.
And it must be very hard to be an African leader right now, bro. Because hata MPs, I was watching another forum ilikuwa jana, ilikuwa organized by some dudes.
Mm.
MP akisema kitu ya ufala, watu wanambu.
Eh,
Like watu wanakwambia tu hiyo ni ufala, bro. Tumia akili, unatubeba.
unatubeba msee, unatubeba.
Cause people are looking beyond the, yeah. Mm.
Juu hata sahii ukianza kufikiria story ya future yako.
Mm.
Wase wengi future yao inakaa tu blurry. Si uongo.
Mbona? What do you mean?
Ndio maana ma suicide rate, by the way, suicide rate imepanda, ujue hivyo.
Vibaya sana, vibaya sana.
Eh. Juu msee aoni kama sahii msee anakwama sahii hata ajui vile kunaenda.
Mhm.
Msee akiona future yake, hata msee akianza kupanga future yake, unapangia kutoka wapi?
Unapanga kutoka wapi, by the way?
Mm.
Mm.
Ana hakuna hajaona hopes any times around, hata hakuna hopes, lakini hakuna hopes.
Anaangalia M-Pesa balance mbaya.
Akiona hadi governance, oi,
Iko nje. Akiangalia sijui nini. Eh, bro.
akitoka tu nje discouragement.
Discouragement, by the way.
Maze, hakuna hopes mahali.
Which is really sad, man.
And that's what we want. Tunataka tu wasee wafanye kazi. Unacheki, msee mwenye anadeliver, if you think about it, estimate ya the African population, tutakuwa the most resourceful people.
Mhm. Mhm.
Juu, first of all, most of us tuko young.
Mhm.
Africa in the next like 10 years, 65% itakuwa the young people of the population, 65% of the population, the young people.
Yeah. Yeah.
Hiyo nguvu yote tutapeleka wapi? Because hiyo ndo the best resource tunaweza kuwa nayo so far sahi.
Yeah.
Because unajua si hatujafika hiyo part ya mali tuseme hizo the other countries after zimetu exploit zimefika.
Mhm. Zimefika, yeah.
Sitaki kuisema na ubaya ati hatujaji exploit, but hatujaangalia potential yetu, hatuja exploit potential yetu.
Mm. Yeah. Yeah.
Ni wase wengine wana exploit potential ya the whole continent.
Mm, okay.
Sisi wenyewe hatuja exploit potential yetu.
Okay.
So what if sisi wenyewe tu exploit potential yetu? Tunaweza fika wapi?
Mm. Yeah.
Because foreigners walikuja waka exploit potential yetu na wakafika huko mahali wamefika. Sisi wenyewe wenye potential yetu iko hapa.
Mm. Yenye ni si tuko nao na tunai understand.
Tuki-exploit tunaweza fika wapi?
Yeah.
Na bado wakienda huko majuu tuliwasaidia kuexploit hiyo potential. Yaani walitubeba
Na they still continue doing so, bro. Bado wanabeba watu.
mazee. So una imagine like resources, sisi as youths we are already a very big resource.
Mm. Yeah. Yeah.
Tunaweza badilisha a lot.
Yeah.
Juu ukiangalia numbers pia ina change, inacheza position big sana. Kama China numbers yao walipangwa tu vizuri.
Siri ni numbers.
Suddenly
Siri ni numbers.
by the way, China ikakuwa
Mm. And you see, when especially umesema hivyo nikakumbuka, you see other countries are struggling with their countries, many countries were struggling, hawana youth population. Wanatafuta youths because watu hawazai.
youth bana
Sisi hapa tuko na youth population in plenty.
in plenty.
Like in plenty. And big shout out to Waluya, man, for giving us 10 kids.
Asanteni sana, asanteni mazee. Nyi hata mnafaa kuwa exempted from tax. More than 5 kids exempted from tax.
By the way, by the way,
Walai. Juu hiyo ni resource. Hawa kids wanafaa kuwekwa wapitie system, waanze job.
waanze job, yeah.
Ile mboko watapiga. Ai, si lazima huo mzae wao alipe tax.
Vibaya sana.
Juu hao vile watajenga, unacheza kuweka 5 plus kwa economy.
But wanafaa weke kitu kaa hiyo. 5 plus. By the way.
Ai msee, family moja imetoa 5 plus kwa ai watolewe tax.
Huyo mzee hafai ilipe tax, surely.
Raise hadi wakuwe wakubwa au watalipa tax.
Watalipa tax.
Mm.
By the way, wakaweza leta kitu kaa hiyo inaweza kuwa interesting.
Eh,
More than 5 kids, no tax.
no tax.
Eh, inaweza kuwa very interesting, manze.
Msee.
Sahii wanaume tunaweza ingia mboka.
Eh, but unajua ukifikiria more than 5 kids.
Mm.
By the time uko 4 kids, bado unalipa tax, unajua ni a gamble bado.
Oh, Cause ni until upate watu watano.
Ni a gamble. Watano and above.
Shit. Okay.
Ni a gamble.
Na by huwezi pata wote.
Mm-mm.
So by the ai umelipa tax vibaya sana. By the time unapata watano, ule watano pia ameanza kulipa tax.
Eh, wa kwanza.
Ule wa kwanza. Sasa.
Chap chap, unaona ni a gamble. So ufikirie ucheze, nataka watoto wengi
Ama nataka unataka kupata yote wangapi wewe?
ama mimi
Mm.
I will have a big family personally.
So like 10.
Let's talk about seven.
7 kids.
7 to eight.
Why?
Walai, I will have a big family.
Why would you want
I thrive among my people. Nikiwa na wasee wangu ndio nda thrive.
Eh. Hey.
Mi nikishakuwa grandfather hivi, hata great grandfather, ni wasee wakikaa family gathering, genge la watu, like tukiamua kuenda maandamano,
Eh. Eh. Mnatokea tu nyi wote.
napigia tu kila mzee ama naandika kwa group chat, we your grandfather has said enda maandamano.
Kwa family group.
Unaona maandamano inaongezeka 10%. It's only the maingis, eh?
Hey! The Maingis.
Wako hapo tu, eh, mazee.
Unakuja maandamano ka the Maingis. But that would be crazy, bro. Saba.
Eh. Wewe unadai wangapi?
Interesting. Me, the most kids I'm having is okay. If I become a billionaire, hata in Kenyan shillings, hata tusiende in dollars.
Eh. Mi naenda huko, ndio maana nasema niko na saba. Ah, saba tuwezi kuwa tunakula tu rice na mbosho kila siku. Zi. Ehe.
If I become a billionaire, I can at least I will become I can get five.
You will become.
Yeah, five kids.
Five. Five iko poa.
Me, if I am a millionaire, three.
Okay.
Mm.
We at least ukifika hapo five exempted.
Mm. Exempted from tax.
Mbaya sana. Mbaya sana. Exemption.
We MPs wenye mnasikiza, pass a new law. More than five kids, exempt.
Wapi? Na vile parliament ndio iko na nini? Iko na power hii Kenya. Lakini wapi wamelala?
Mm.
Acheni kulala.
Oh, I usually feel like they focus on the non-important things. They focus on every other thing else apart from the important things.
Si uongo.
Because tell me why mna sponsor two bills zenye hata zi make sense when real issues that are affecting us are just lying there. But nyi mna focus on the other things.
I don't know.
Cyber security, sijui nini, sijui nini.
Maze.
I've seen kwanza they are sponsoring, an MP said he's sponsoring a bill to have only intellectuals, learned friends, people who have degrees.
People who have degrees. Copycats. Yani asi
Talk about issues.
unajua na ilianzanga na ile story wakisema ati tuna copy paste mambo ya China.
China. I'm like, if we are copy pasting mambo ya China, si tuanze na kuhang corrupt individuals.
Tuanze tu na hiyo.
Tuanze na hiyo.
Eh.
Cause see, if we are following China, what they are doing, mmecopy sawa. Ukishikwa corrupt,
Sawa, hiyo process hata ya kuhang inaweza kuwa ngumu kwa sasa.
yes, jail.
Tunawaandika tu mahali. Sahii tunaweza waandika kwa black book. Eh? Tuanze na planning of Nairobi City. Very simple things.
Very simple things.
Eh? Kwanza ita employ mavijana.
Yes.
Hmm? Mplan tu vizuri, drainage kila mahali. Yaani kumenyesha tu juzi kidogo kidogo.
Karibu nitembee na boat.
Msee. Sasa ikinyesha ile yenye ilinyeshanga sijui ilikuwa 2023 huko.
Bro. Eh?
Ikinyesha hivyo sahi.
Nairobi nao kukidrizzle tu. Inabidi umeanza kutembea hii kitu.
Na kukinyesha continuous siku moja tuna doof.
Tuna doof, si uongo. There's a time, bro, expressway ilikuwa imejaa maji like crazy.
Ya barabara ya ku li pi
Express ya kulipia.
barabara ya
Ilikuwa karibu ibebe gari msee.
msee. Na Thika Road haijangi hivyo.
Eh. Thika Road haijangi hivyo.
If you think about it.
Eh, Thika Road haijangi. Thika Road haina.
Barabara ya kitambo yenye si ya kulipia.
Expressway ni ya juzi lakini nilipita, hey bro. Kwanza hiyo siku I had a gig. We, hata hiyo siku sitaki kukumbuka.
Man, tunagongwa left, right and center.
Karibu karibu ni.
Yaani hadi kwa development projects haziko complete.
Yeah. Yeah. But Gava, they focus on every other thing apart from the important things, which is really sad, man.
Mm.
I feel like we have the potential of doing a lot, especially because we, first of all, we are represented. So if our representatives, MPs, MCA, governor, hao watu wote kwanza ni wengi. Why am I being represented by seven people?
Bana.
Like, see, one is enough. So if all of them did their work, bro, we would do very well. I was having a conversation with bro, ananiambia tunasema vile Kenya in, especially hapa around Kenya ni majuu in terms of we are learned, we economy yetu if ikikosa apart from kuiba tuko sawa, like tuko na mad potential ya kukua hata first world country, bro.
Mhm. Eh. Eh. Mm. Sana.
Yeah, like mad potential.
Kenya hata hatuja exploit vizuri, hatuja exploit every sector vizuri. Kenya tume exploit Kenya, corruption.
Yeah. Yeah.
Corruption nayo tume exploit into the billions.
I into the billions, bro.
Bana. Lakini mayouth man, hakuna program imeanza kuleta billions from the youth. Juu hakuna hizo programs.
Hakuna hizo programs.
Lakini corruption tushafika in the billions.
Bro, which is crazy. So podcast tunafungiwa lini? Wakileta hiyo kuna degree. Acha lala. Nafaa nijue mapema.
Eh?
Nijue uko na degree, tujue kama
We tuna graduate next year. Ama?
Unajua wanapitisha hizi bill controversial 2 months ishapita.
Ah, we tulia, tulia, we tulia.
Usikia wamesema all podcast for you to upload any video come with your degree certificate.
Saa itakuwa hivi. Tutaendelea tu. Lakini location itakuwa Kenya. Kuna Wakenya around the world. Ah, hiyo ndo tunatafuta, hao ndo wanakuwa audience.
Hapo ndio hao ndio wanakuwa audience.
Eh, until you get a degree. Next year. Ama?
Ay, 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 noma, noma, noma.
Eh? Otherwise tuko na degree. Si tuko sawa.
Noma. Crazy. But anyway, let's see how that unfolds. Now, far from politics, for the last three episodes, I feel like tumeongea politics mbaya.
Imekuwa politics serious.
Ya Sakawa, ya Turunga, na pia leo tunaongelea look politics. Let's go away from politics kidogo and to drift kidogo and talk about what's been happening on the entertainment scene.
To drift kidogo.
First of all, petition guys. Nani atatupigia Bahati? Like it's getting out of hand. Bahati.
Huyo msee hayuko, anaweza kosa kuwa ako sawa.
Like kuna mtu nani best yake amuongeleshe?
Man, kama wewe ni best yake muongeleshe tu, hata kama wewe si best yake ni fan, mDM tu.
Like DM tu like what?
Eh, mazee.
Umse hizi ni videos gani anafanya?
Ai, hebu waambie wachoke pia.
Like hapana guys. Please petition mwenye ako na namba ya Bahati anipee. Nione hata naweza pata namba ya Bahati. Hakuja atuambie what's been happening. Lakini anyway.
Waambie Kenya alifanya.
So Bahati, I was on my FYP tu, mi napitia video zangu.
Mm. Mhm.
Napatana na video ilianza mguu. Mguu inakaa tu poa, mguu polite.
Mhm.
Mguu inakaa poa. Inamwagiwa, I think, I don't know ilikuwa juice ama pombe. Inamwagiwa hivi. And then someone is fetching the juice and the or the pombe, whichever was happening there.
Mm. The liquid.
The liquid hapa chini ya mguu.
Mm. The colored liquid.
Inamwagiwa kwa mguu, inachukuliwa hapa.
Eh.
Alafu Bahati anakunywa.
Oh my God.
Apparently ni bibi ana nini, Bahati anakunywa. Like what the hell guys?
Ay, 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 ay. Kama hata ako na fungus. Like what the hell?
Mi hata nahurumia mtoto. Ama hata cameraman.
Mbona?
Cameraman wa hiyo content. Lazima anachokaga. Kwanza na mi najua ni nani lakini sitasema. Juu mnamjua.
Eh, my Lord.
Sitasema lakini noma.
What is that?
Hey, crazy.
Watu hata ajali.
Manze.
Hiyo ni nini?
Ah. Bahati please.
Na kwa captions ameandika nini?
Siwache tuangalie tu sahi. Caption ameandika
Be submissive to your wife.
sijui, hata tuone Bahati. Hey, Tanzania.
Ako na mchezo huyo.
Bahati.
Huyo anafaa
Ni Bahati tena.
kupelekwa Tanzania akapiganie na watu huko Tanzania.
Na uliona ingine akitafuna. Manze.
Juu hizo ni manini anafanya huku.
Ah. Uliona akitafuniwa chakula juzi tu. 2 days later asha nini? Bahati.
Ako na mchezo, hizo si vitu za kuonyesha.
Lakini leo nimepata simu ya Oreza nikaperformia vijana.
Sasa ona hii.
Leo nyota ime. So guys, I received.
So apparently ilikuwa anatoa ngoma, ametoa ngoma leo. Like all this for a song.
Ah.
Apparently ilikuwa wimbo. All this for a song.
Eh.
All this to release a song. Like si uimbe tu. What happened to kuimba ngoma mzuri, tubambike, tupende tu ngoma?
Mm. Mm. Bana.
Ah, come on, come on.
Aya.
Anyway, we Bahati, we as long as uko happy, endelea na mambo yako.
Mapenzi unajua, mapenzi inakwanga hivyo.
Inakwanga hivyo nini?
Mapenzi unajua ni mambo ya watu wawili. Na hizo kuna vitu zingine hatufai kujua. Kuna vitu zingine mkifanya in public,
Hatufai tujue.
msituonyeshe, tutakuwa like
By the way. 'Cause pia nyinyi wenye mnajudge Bahati najua mnalambananga miguu.
mbaya sana, wengine hadi makwapa. Tabia mbaya. Nasema hivyo na labda siku moja mnaweza tu nipate hapo hapo hapo.
Makwapa bro, yeah. Yeah.
Wallahi kuna kulamba makwapa.
But unajua watu wanakuanga na very interesting fetish bro.
Fetish. Mbaya sana.
Ati kulamba makwapa.
Makwapa msee.
Unalamba aje makwapa?
Ai msee.
Like why?
Kwanza wenye anapenda akiti iko na nywele nywele hivi. What the hell?
Please. Please.
Utashangaa.
Kuna kulamba za miguu.
Utapata Bahati ulamba mguu.
So
Ananyonya hadi vidole. Hadi ya mwisho kwanza kaa iko na fungus. Anaitoa ama jigas, anaitoa kwa
ah bro. Nasikia hadi yak. Hadi
anawekewa hiyo, nipe hiyo juice tena ipite kwa hiyo fungus.
ah, tamu.
Zipatene huko ndani na minyoo. Labda hiyo fungus huua minyoo, umeza minyoo.
Hey, hey.
Bahati yako na jokes mazee.
Akona jokes. Ah, hiyo ni jokes. Akwende huko.
Hizo vitu zetu intimate bakini nazo, hatutaki kuona.
Yeah. Like we don't have to know. Like we don't care.
Yeah, we don't mazee.
Eh.
Tuonyeshe vitu zingine hatuja kukata mazee na content ingine.
Like toa mziki. Toa mziki man. And especially now that he's getting old. Sasa yuko miaka ngapi?
Miaka zinasonga sasa niko sure ako kaa 30 something.
Eh, miaka imesonga bro.
Early 30s hivi.
I'm all or late bana. Mama. Anyway, apart from entertainment, ama kuna kitu nimeacha entertainment.
Mama kupekwa kuwapi?
Ndo nakuimbia mama.
Ai, hapo sawa.
Zawadi. Ah, wewe ukwende. Kuna timu inaendelea vibaya.
Wa wa wa. Umesema hivyo hadi nasikia kusweat.
So guys, Mabega is a Liverpool fan.
Naomboleza.
He's going through a lot.
A lot.
Going through a lot.
A lot.
Like bro, what's happening with your team?
Mazee, we are confused.
You've lost like 4 or 5 in a row?
Hey, yay.
4. Jujana 5 actually, Jujana mmepigwa.
Ah, not in a row. At least kuna mahali tuligonga hiyo streak.
Ile Frankfurt, hiyo ni team.
But in the last 7 games,
Frankfurt. Mmeshinda moja.
at least you are positive. Mi nilikuwa niseme tumeshindwa 6. At least uko positive. Hey, unaiona from the other side.
Mi naona half full, wewe unaona half empty.
We half empty. Hey, hey.
Hey, noma.
Wa kimeumana mazee.
What the hell? What's wrong with your team?
Yaani hadi unajua nilikuwa nimezoea tu nikifungua hivi table.
Mm.
Page 1. Sasa ni watu wengine ndio wamezoea page 1, sielewi, mi lazima ni scroll. Ah, siamini.
Ay, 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 ay.
Hey, hey.
But Man U tumewachia hiyo slot yetu.
Una feel aje?
Yeah? Ay, bro. Sisi we are winning. All I do is win, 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 no matter what. Hey, bro.
Wa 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 wa. Tuna miss Klopp.
Na nimeona fixtures zenu. You're in for a good one.
Acha nikwambie kwanza, hiyo game ya Crystal Palace niliona lineup tu.
Mm-hmm. Mm. Hiyo ya jana.
Lineup peke yake before game ianze. I think ilikuwa ka 15 minutes before game ianze.
Yeah.
Lineup.
Ukajua mnapigwa.
Hata sikuwatch.
Kwani who was not there? Who was not on the lineup?
Hebu angalia.
Who was not on the lineup?
A lot of people.
Everyone was on the lineup.
Ah, come on.
Hamwezi ekelea players. You guys spent, was it half an M?
Zi, zi, zi. But unacheki, alafu shida ni hawa maplayer wa mpya mpya mazee.
Eh?
Ah, nikawa elewani, sijui nini nini.
Mmespend 500 million, not at half a billion on players this window pekee.
Got money and you know it.
Lakini bana nyi mnaendelea vibaya. But I think Slot is very clueless.
Yeah.
Slot has no idea. Slot has no tactics.
Slot is Slot.
Ah.
I don't know. He inherited Klopp's club team. Of course, hiyo kafavor ikamnini kidogo at that time.
Si uongo, si uongo.
But he's a very clueless manager.
Acha nikwambie lineup ya jana.
Soma.
Ah, hata sisomi.
Yeah.
Nilikuwa tu na confirm kama niko correct. Na niko very correct. Niambie watu unajua wa Liverpool, nikuambie kama walikuwa ama hawako. Wale watu unadhani wanaweza komboa Liverpool.
Mohamed Salah.
Hayuko.
Aya, ay.
Hata kwa sub, hata kwa sub.
Salah kwa sababu but amekuwa chini anyway.
Ah, nothing.
Aya, Cody Gakpo.
Tuendelee. Hayuko hata kwa sub.
Acha ufala, ni uongo.
Walai, walai, walai.
Aya, Szoboszlai. Szoboszlai alikuwa. Szoboszlai lazima alikuwa.
Siko sure kama alikuwa.
Eh, ai, aya.
Eh.
Who else? Who else? Nani?
Szoboszlai alikuwa, sidhani alikuwa.
Gravenberch.
Gravenberch hakuwa.
Ah, we uongo. Hakuna mtu mwingine. Iko wapi hiyo lineup yenu?
Ngoi ndo hiyo, ndo hiyo.
Crystal Palace.
Hadi madefender msee. Van Dijk hayuko.
Ngoja. Ai, ati Van Dijk hayuko.
Msee hadi sub.
But Van Dijk hafai acheze Carabao.
Ni sawa, haina shida. Wase wa important mazee. Wase wa maana hapo Mac Allister.
Keke si yako hapa.
Sawa, Kerkez, Mac Allister na Chiesa at least.
Chiesa ako.
Chiesa at least anaweza tufungia.
Mac Allister.
Ah, so wengine hakuna mtu wa kufunga.
Endo. Endo.
Okay, ndo sawa. Lakini huwezi mtegemea bila eyes wengine. Ona the important people na wako.
Mko na hadi player anaitwa Ngumoha. Huyu ni Mluya huyu.
Ndio nakwambia mazee, nakwambia huyu msee.
Ngumoha.
Yo mimi nikiweza mpata kibare.
But no, huwezi. Huwezi.
Kwanza hii nini inakaa moto hivi.
But hiyo
Yapo. Amka msee, amka juu tunadu nini?
but ni Carabao.
Ah, zi sawa, haina shida.
Ni Carabao nataka aeke kila mtu.
Alafu next.
What do you mean next?
Unajua Saturday tuko na game.
Sasa ndio ama players watacheza sasa. Ama players wetu wenye wamekuwa chini. Okay, sawa.
Walicheza na unajua Crystal Palace ndio walianza kutuchapa hii kitu.
Aya, ngoja. Acha nikuulize last game. Si hao players unasema walikuwa?
But si walikuwa.
Na mkachapa bado.
Ah ah, wachana last game.
Aya, last game but one. Si walikuwa? Na mkachapa bado.
Unaona at least tulikuwa tunatoka na mabao moja mbili hivi.
Ah, kuna. Bao inasaidia wapi?
Inasaidia hata player kuongeza scores zake.
Msikue kama Arsenal.
Ballon d'Or,
Who do you think is winning the league this season?
the league. Eh, inakuwa ngumu.
Two, aya, top 4.
Eh, inakuwa ngumu. Mimi nitasema Liverpool.
Top 4 mko.
But Man City inaweza.
There's no slot for you.
Lakini Man City wako down, wako down, hao walikuwa down tangu last season.
Man City pia wako chini. Let me say it for the record.
Man U by them sawa.
Let me say it for the record, and I will come back to this.
Z.
This season, 2025-2026 season.
Mm-mm. Man U hamwezi
Si unisikize niongee.
nakusikia.
There is a very big team that is winning the Premier League, and it is none other than Manchester United.
Low. Eh, done.
Manchester United will win the 2025-2026 Premier League season.
Eh, eh, eh. Mauongo nazo.
And after that, next season, we are winning the Champions League.
Eh. Ah!
Take it to the bank. You heard it first from me.
Ati Champions League.
Take it to the bank.
Ah, uongo, uongo, uongo.
Next season, in January, we're going on a crazy transfer window.
Champions League.
And already we have good players. But tunaenda kurevamp kikosi. Ineos is backing our dude. What's the name? Amorim.
Mm.
January tunanunua players wengine.
Sawa, tuona.
You heard it from me. Na tutarudi hapa mabega.
Tuona. Ayo chance Champions League.
Na Liverpool wanaenda relegation.
Ah, please, please, oh, please, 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 please. Unajua kenye tumefanya, tunawaachia msikie vile tunasikianga. Just for a while, eh?
No.
Just for a while, you know?
Ah, hiyo ni
Eh? Msikie tu vile tunasikianga just for a while. Unajua kuna ni kama ndakwambia aje.
eh, ni kaa vile Arsenal, kaa kuna timu hainishtui mimi ni Arsenal.
Achana Arsenal, ah, buruke.
Azina hata washinde, azina wanishtui.
Ah, wanashindanga tu hapo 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 hapo. Kushinda tu, eh?
Kushinda poa.
Kushinda tu. Eh, kushinda poa.
Wanashinda poa.
Eh, Arsenal mko aje? Ah, si tumeshinda poa.
Si tuko poa.
Si tuko poa tu.
Crazy, crazy.
Mmeshinda poa. Eh. Eh.
Si tuko poa.
So sikieni nyinyi, sikieni tu. Arsenal unajua inakaanga hapo ikiona, haya, wengine wamekuja, wengine wameenda. Haya, wengine wameenda, wengine wamekuja. Ah, karibu karibu.
Arsenal ni kushikilia tu, anashikilia.
Arsenal ni kama nani, anaitwa aje? Ushai watch Batman?
Anakuanga na ule assistant wake anaitwanga aje? Arsenal ni kama huyo.
Nani? Kazi ni kushikilia tu.
Ah, ako tu hapo.
Ako tu hapo.
Tunajua ako na ni wealthy lakini ni servant ya a wealthy person.
Eh. Lakini yeah,
But anakuanga poa, anakaa poa, but anakuanga Batman akidedi, Batman mwingine akikuja, ako tu hapo tu.
anacheza poa, mpira mzuri. Ako tu hapo.
Kumngoja yeye tu maisha yake ni ubombe lakini haezi achieve what Batman has achieved.
Has achieved.
But ako tu hapo.
You know, it's crazy to think how Arsenal haven't won a PL title for the longest, but also crazier the fact that wamekuwa number two the last, is it three seasons? Yes. Number two, number two, number two. Three peat.
Arsenal wanakuanga assistants.
Three peat.
Au ni kaa PA wa number one.
Na wanacheza mpira poa. Okay, the other season. This season ni ma set piece tu. Bure kabisa.
Bila kona, bila
Bila kona. Kona ndio pena yao. Wakipewa kona na wao watakunyorosa.
ai, watafute basi kama hiyo ndio manini, watafute sana.
Na mtatu Magales. T.
Akuwa anawafungia tu makona mara moja.
Eh, cause mzee anazipiganga.
Nya.
Ashaipiga ndani ingine ya Maniu.
We.
Nya! Sasa hiyo kwanza nani alienda kumsukuma amwambia harakisha upige.
Ay, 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 akasema wacha nikuonyesha.
And tulikuwa mbele akasema acha.
Ikaingia.
Ndani. Ai.
Mse unapiganga je kona inaingia ndani?
Hauwezi elewa. Unajua hujaicheza futa.
First of all, kwanza kipa, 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 yani kona ilikam hivi, ni ball, si ball ilikuja hivi mali, unacheki kwa post uko hivi, but ni ball niko hapa kwa post, ball haikukuja hivi, ndio hii post, haikukuja hivi.
Talk to me. Bro.
Ilikam hivi.
Kuna but kuna players wengi wamejaa hapa.
Lakini ikaingia, eh?
Wengine wamekublock, kuna mwingine amesimama mbele yako.
Ni sawa, lakini eh.
Unafaa ushike. Eh, kweli. Unajua hujaicheza ball.
Nilikuwa nachezaga ka kipa by the way. Ndio maana nasema hivyo, eh.
Foot ka kipa. Ah, uongo.
Walai. Walai.
Ai. Kipa.
Uliza wasee wangu nilikuwa na wao primary. Nilikuwa kipa mdeadly sana.
Hawezi kuwa kipa.
Walai. Nakushow.
Ai.
Nilikuwa kipa mdeadly sana.
But you turned to back at some later.
Eh. Juu ilikuwa easy kutransition. Mambo ya mkono.
Oh, juu ya kushika.
Eh, mambo ya mkono.
Okay. Okay.
Mm.
Okay. Sikuamini but ni sawa.
Nilianza kucheza basketball class 8 actually.
Class 8.
Eh. Ndio high school tu nikaingia nayo full force.
Mm.
Eh.
Sasa unacheza game gani?
Sai, mi ni cyclist. Na cycle.
Ah, shida yako ni uongo.
Ah, we come on, si ulikuja kwangu na uko na bike. Kwani ukumbuki?
Niliona bike.
Shida yako ni uamini, hiyo ndo shida yako.
No, niliona bike but sasa bike kwani itakufanya cyclist.
Huwa na cycle. Hiyo ndio na cycling sana.
Sijaiona hata video yako moja ukicycle.
Oh, ah, wacha nikuonyeshe basi.
Bike yako hata yenye iko mtaa haina umetoa taya ukaweka kama decoration.
Juu ni ya kurudisha tu mbio mbio.
Eh.
Si lazima ati ni spana ama nini. Iko na handle ya kurudisha hiyo kitu.
Oh.
Eh. Hizo bike ni speed bike. Ah, si speed bike, inaitwa road bike.
Road bike, eh.
Ni zile za kurace. So during racing kwa hizo road bike kitu inaweza fanyikia taya.
Mhm.
The best thing ni kutoa tu hiyo taya yote upewe ingine urudishe na uendelee.
Mm.
Ama kitu kama zinaitwanga aje? Zile ile game yenye nimesahau jina yake.
F1.
Wasee uswim, wanakuja wanakimbia, wanafika mahali wanachukua bike, wanabike, wanaride, wanaride, wanaziachilia, wanafanya kitu ingine wakienda.
Mm.
Ni marathon hivi, kitu kaa hiyo.
Amazing race. Marathon kind of. Mm.
Eh.
Hey!
Walai, wacha nikuonyeshe video.
Wow.
Si posting hizo video, si lazima nionyeshe watu kenye mimi hufanya.
Like, so you do it eh, kwenda huko.
Ni kweli, si uongo.
Ungekuwa ushatupigia day 21 of 39 22.
Nafanyanga vitu mob.
Eh.
Si lazima nionyeshe.
Hey, I didn't know that.
Ndo huyu. Ah.
Mm.
Kwani unadhani uongo?
Ati wow.
Good morning, good morning, good morning.
Ina sound kama zile video za maandamano ya Tanzania.
Today is the cycling.
Hey!
Yeah.
So you cycle weekly ama
Eh, sana sana weekly ka once ama thrice. Once up to thrice, eh.
thrice a week? Ah, okay. Interesting. Hebu guess me sasa nafanya nini?
Sasa unadu?
I'm doing two things. I actually posted it a while back.
You are golfing na ushafanya chess.
And chess.
Chess tunafaa kupatana basi.
Na chess nimeiva. Unajua kucheza chess?
Mbaya sana.
Ndakam na table next week.
Fiti.
Yeah, I'm actually getting a table today.
Ai, very nice, very nice.
Eh, hiyo chessboard ati table chessboard.
If you can get to itakuwa poa.
Ah.
Birthday yangu hamku ni present na kitu. Tuanze hapo.
Hatukufanya nini?
Hamku ni present na kitu.
But you are not present.
Ah, come on.
Ehe, so chess, golf.
Kama unajua kucheza chess, I'll come with chess next week.
Okay, sawa.
But for anyone who doesn't know, nimeanza chess na nimeanza golf.
Golf ushaenda so far?
No, naenda Friday.
Ah, ni Friday, ni Friday kesho. Alright, alright, alright.
Kesho.
Utatuambia vile itakuwa.
Kesho.
Eh, na uko na viatu?
Eh, nishanunua hizo vitu man, lakini hizo vitu za golf ni expensive. God damn it.
Vitu za sports ni expensive.
God damn it.
Nakwambia hata hiyo bike iki vitu zikianza kuchapa.
Eh, unaenda
Like kuna siku tu iliitisha chain na hizo manini, hizo mameno za mbele na nyuma.
eh.
10 Gs.
10 Gs.
10 Gs bila kucheka, bila kucheka.
10 Gs.
Na hujafanyiwa service, hujafanyiwa kitu.
Hiyo ni kuziwahi.
Kuzibuy na kuweka
Ah, damn it.
10 Gs.
Hey, but vitu za sport now ni expensive kana.
Eh, vitu za sports.
Cause hata boots za kucheza ball, bro, ni expensive.
Ni expensive.
If you want proper boots, hey, they're expensive.
Yeah. But uzuri ya kitu kaa boots na viatu ni you can get second hand.
But hata hizo second hand, bro.
Bado ni ziko juu, but hawezi compare na new ones.
Nishaenda nini hapa study.
We. Eh.
Boot ni second hand na unanuzia 4500.
But zinakaa mpya.
Zinakaa mpya lakini second hand.
But unacheki uzuri ya hiyo second hand ni oriji.
45. Eh, hiyo nayo imecheza na crazy.
Eh. Ngori sana, crazy. But wasee wanafaa kuinvest in sports.
Eh, vitu za Mbona?
Especially government. Because unajua nilikuwa naangalia vile economy husonga.
Ehe.
Nikafikiria unajua Africa tungekuwa united. Nilikuwa naangalia pia in terms of vitu ka sports, entertainment and all that. Ni kitu husaidia kugrow economy na nikaangalia statistic ya mandege ziuzurura around Africa compared to Europe and America and huko. Msee, mandege ziukwanga Africa ni kidogo sana. Like kidogo sana.
Ndege ziko Africa.
Kidogo. Zenye ziu fly around Africa compared to huko ni kidogo sana. Like ile design yenyewe utashtuka.
But see, hawezi compare
Ni kama 1 to 50 ratio.
cause a country like US, flying is not a big deal.
But unaona tuki open up vile wame open up itakuwa very easy, especially around the continent of Africa. Juu ukifikiria vitu kama tukiwa na ligi ya Afrika ya futa. Tuseme Gor Mahia
Yes.
Wanacheza na Simba.
wanacheza na Simba ni ya South Africa, ni ya Tanzania.
Simba ni ya hapa Tanzania.
Haya sawa, tuseme wanacheza na Simba ama wanacheza na timu ya Lagos huko Nigeria, lazima kutakuwa na ndege inasonga, si ndio?
Basi kuna AFCON.
Achana na AFCON, hiyo ni kidogo kidogo.
Eh.
Fikiria in terms of Champions League and all that, vile zinakwanga frequent frequent,
Ah, okay. Okay. Like frequent games za Africa.
frequent games, eh. Instead sisi tunapeleka population yote yetu, tuko wangapi Africa?
Yeah.
Almost a billion, yote iende kuwatch hizo game.
Tuko wengi. Yeah.
Hiyo ndio story nilikuwa nasema ya
If we invest in sports.
na to exploit story yetu. Hiyo ni futa peke yake. Kuna basketball. Basketball ingekuwa ka NBA. NBA naonanga wase wa NBA mazee. Ati GSW Golden State Warriors wanaenda kucheza sijui na Celtics.
Wanaishi.
Ndege, ndege.
Na ni hapo tu.
Na unaweza pata after Celtics washacheza na GSW wataenda kucheza na Lakers. Ndege tena, ndege.
Ndege.
Unaweza pata wamecheza kwa road, wamecheza game kama tano.
Yeah.
Ni mandege hawajai rudi Kenya. Sasa ndio wanarudi home game.
Ndio wanarudi home.
Hiyo ni kama wiki kaa nne tano. Unacheki hizo ni doe zimemove.
Yeah.
Ndege zimemove. A lot of things have happened. Matiko za stadium nini nini, all that. Lakini infrastructure ndio where the government draws the line.
And cause infrastructure ndo hakuna, bro. Cause people love sports in Africa a lot.
A lot, a lot. Hizo ni opportunities ngapi?
Mingi sana.
Wase wangapi wameuza kwa hizo stage zote around Africa?
Wengi. Wengi.
Hmm?
Wengi.
A lot of money imesonga.
A lot of money. Wase wangapi wameuza nikakumbuka. Nilienda kuona game ya Harambee Starlets. Big shout out to Harambee Starlets, by the way, they've qualified for AFCON.
Mhm. Woo!
Yeah, big shout out.
Makofi hapo sawa.
So I went to watch the game ya Gambia on last week on, I think ilikuwa Thursday ama Friday.
Mm.
Sikumbuki, one of those days, the first leg. So game ilikuwa fiti, we are winning, wanacheza fiti. Si wanazungushanga vitu.
Mm.
Hoka fulani alikuwa anauza vitu.
Yeah.
One of the officials wa, I think, wa Nyayo ama wa CAF, I don't know, wa whichever, akakuja kumshika akamwambia sijui kuna vitu hajalipa sijui nini.
Mm.
Eh!
Maraia.
Wai, alipigwa na machupa.
Mara
Wakenya kwa wewe muache wewe.
Maraia jale.
Hiyo pesa hata utapewa. Wewe muache nini unamsumbua bro?
Juu watu wanajua Kenya nataka.
Eh, hata unajua hii pesa hata. Bro, ilibidi amwache.
Eh. Ah, itabidi.
Ilibidi ai.
Raia akisema
Lipua machupa, wewe muache nini?
pale kwa constitution ikiambia all the sovereign power belongs to the people.
Belongs to the people.
Ah, hapo ndio utaelewa.
Ah, they meant it, bro. Eh, they meant it crazy.
Na hivyo ndio inafaa mazee. Wase wache juu honestly kufanya biashara imekuwa ngumu.
Crazy.
Kuendea license and all that imekuwa bureaucracy mingi, kulipa vitu mingi.
Crazy. Yeah.
By the time uanzishe biashara ushasota.
Ushasota, yeah.
Eh, mbona tu nisianzishe?
Mbona usianzishe tu biashara by the way?
Eh, mbona nisianzishe?
Which is crazy if you look at it. The business market world not business world. The business nini in Kenya is very wanting. Sai kuanzisha biashara ni kazi, ku maintain biashara ni kazi.
Mazee,
KRA wako on your case ka nonsense, bro.
mbaya sana. Niko na beshte mazee alikuwa anataka kufanyiwa inspection ya alikuwa na bar. Inspection.
Inspection ya bar.
Juu asha qualify everything, license ashachukua nini nini. Ndio apate sasa license ya bar na restaurant.
Yeah. Yeah.
Eh. Sasa anamwambia ndio tukuje inspection. Tufanye kazi yetu.
Yenye tumelipwa.
Tukuje kuinspect.
Yes.
Choteka kitu.
Hey!
Ama wataendelea tu kupostpone inspection yako.
Hey!
Na unajua wakipostpone hivyo hutapewa license.
Yeah, utapewa.
Eh, lazima wakuje ndio upewe license.
Na wanaipeanga majina sijui tuwekee mafuta, tubaie lunch.
Ehe, eh, eh.
Like si ni kazi yenu guys. Like what the hell?
Hatuna mafuta ya kufika.
I don't know what?
Hatuna mafuta ya
I don't know kufika. Are you crazy?
msee. Na shule zimefungwa, juu hakuna do.
Eh. But by the way, what's happening with teacher strike?
Lecturers. Eh, inakuwa ngumu.
Lecturers rather, yeah, lecturers, bro.
Eh.
Imeenda for long bana.
Gava ina pesa, ni kukopa tu left, right and center.
Gava iko na pesa, bro.
Hivyo ndo wanasema.
I'll die on that hill. Na mbona ipewi as much attention as it should? Because imagining that all universities around the country, public ones, zimefungwa and kids are at home and it's not given as much priority as it should.
Mm.
Watu wanaongelea sijui cyber security bill, sijui nini, na watoto wako nyumbani tu wamegoma, like what?
Unaona sasa hiyo ndo shida ya hii gava pia. Kutu confuse kila kitu.
Na hiyo wanajua.
Eh, alafu unajua shida yao pia ni incompetence.
Yeah.
Hawajakuwa wakifanya kazi.
Yeah.
So kila kitu ina collapse at the same time. So pia sisi tuko hey, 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 utasaidia nani?
Hey, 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 hata sisi hatujui.
Ukienda kusaidia huyu mwingine, side yako imekuwa affected. Lazima urudi side yako.
Yeah. Eh.
Inakuwa ngumu.
Eh. Bro, students.
Hakuna kitu inafanya kazi.
And you see, at the end of the day ni watu wenye sa students ndo wanaumia kwa vita hata hawako.
Bana.
Like sai mtu alikuwa graduate next year na graduate next year but one. Because this is a whole semester imeenda na sio ni wakirudi ni hadi January honestly.
Eh, hiyo ni hadi January.
Eh, sai ni November already, so
Na akirudi, unajua anarudishwanga saa zingine kitu kaa December. Na anasoma December hadi 24th.
sasa surely like what? Guys, let's be serious kidogo.
Kai. Eh.
Like tukae tukue serious kidogo. But anyway, gava mkwende.
Mazee, ama mfanye kazi yenu mazee. Si tunataka tu wase wanafanya kazi yao.
Yeah.
Eh. Juu hata si tunafanya kazi zetu bana.
Bro,
Kila siku najua, kila siku msee akiamka tu kazi ni kuenda kuiba, kuiba, kuiba. Huyo ni msee hata utaweza mtransform aje?
hawezi.
Hawezi mcompare na wase ma citizens wenye kila saa ni kuamka, ni kujituma.
Kujituma, bro. Na people, watu wanajituma. What?
Bana,
Big shout out to anyone out there na put in work, man. We are proud of you. Tusukume, tusukume kabisa hadi jipe ama namna gani?
bana.
Episode title ya hii episode itakuwa chata niseme. Ile kitu ulisema ya ukifika 5 years, 5 kids no tax. Hebu andika usisahau. More than 5 kids tax exempted.
Eh, ehe. Tax exemption for more than five kids.
Eh, yes, as proposed by Mabega.
Ehe. Yes, yes.
Eh, please, hiyo bill ikipita mwambie Mabega kwa anataka watoto 7.
Eh, naenda kuperform.
Anyway, thank you very much for watching episode 37. This has been a short one.
Yep.
But asante for watching.
Thank you very much.
Asante sana. We hope you've gotten something. Sisi really, why we do this is to just change a narrative one at a time, entertain you in the process as well, but also to keep you informed on what's happening. But most importantly, man, is to transform our nation, to transform our minds, to transform ourselves, to transform you, to transform how you think. So asante sana for keeping watching, manze. That has been it. Na kama kawa, swali yetu inakuanga, kwani story ni ya nani? Na msubscribe.
Hapo sawa.
Adios. Ladies and gentlemen, this has been fun.
Jana, I had a conversation with someone.
No problem. Ali utapenda kuongea, enda hapo.
Kama K kama kawa, swali yetu inakuanga, kwani story ni ya nani?